Idris Sultan ni miongoni mwa mastaa ambao sometimes huwa anajutia umaarufu aliokuwa nao kwenye industry. Anasema kuna muda ananyanyapaliwa na baadhi ya watu kutokana na umaarufu aliokuwa nao na sometimes hata kukosa deals kabisa.
Na watu unakuta wananyanyapaa sana, unakuta yani hiyo iko very, ni very truthful. Sasa watu unakuta watu hasa wenye heshima zao, unakuta kuna watu wengine labda unatamani ufanye naye kitu as in kazi ya aina fulani na nini, lakini anakunyanyapaa kwa sababu ana this image ambayo tayari imeshakuwa painted na watu wengine. Kwa hiyo unakaa unafikiria, da, mimi nisingekuwa maarufu, umeshanipata, kama ningekuwa photographer, yani kama nilivyokuwa photographer mwanzoni, nilikuwa nafanya nao kazi vizuri sana, wananikaribisha kwenye maofisi yao, tunafanya vizuri. Lakini sasa hivi ukisikia labda ni Idris au kuna mwingine anasikia kitu fulani, anahisi kama huyu atakuja hapa, labda unakuta labda anaweza akawa labda tena maskendo, afika angalia hata skendo hata hamna jamani. Kila mmoja ana skendo. Ukisha kwenye maarufu kila mmoja anaongea na anataka anakijua yeye. Kila mmoja ana babwaja anaongea kuliko anavyokujua yeye. Umeshanipata? Kwa hiyo at that point unatamani kusema ukweli usio maarufu ili uweze tu kufanya kazi zako kwa amani. Lakini hizo ndo changamoto za maisha na huwezi kukiondoa ambacho tayari ndio.